Akamuuliza, je, Mungu ni nani? Akasema ni Yesu. Yesu ni nani? Akasema ni Yesu. Na Roho Mtakatifu ni nani? Akasema ni Yesu. Muislamu akamuuliza, je, so tuko na Mungu watatu? Akasema, nimekwambia Mungu ni nani? Ni Yesu. Maana huwezi ukabadilisha Yesu ukamtoa ukamtofautisha na Mungu na Roho Mtakatifu. Are we together? So the three are one. Ukisema Mungu ni Mungu, basi hata Yesu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Hakuna vile unaweza kutofautisha. Kwa nini nakuleta katika mahali hapa? Nasema hivi, ukiwa na Yesu ndani ya maisha yako, the fact that you are born again, it gives you a legal right to access the presence of God always. Hello? Are we together? Yesu akiwa ndani yako, Mungu ako ndani yako. Na Biblia inasema kaeni ndani yangu na neno langu likae ndani mwenu, si ndio? Naombeni lolote, Baba yangu atafanya nini? Atawapa. So nisikie mtu wa Mungu, uwepo wa Mungu unapatikana kwa wote wanaomtafuta. Uwepo wa Mungu unapatikana kwa wale ambao wamemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. But nitakusaidia uelewe kwamba ndio Yesu anaweza kuwa ako ndani yako, umeokoka, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinafanya hauhisi ule uwepo, haupati ule uwepo wa Mungu. And the worship experience should be able to drive us to a place of accessing the presence of God. The ultimate goal of worship experience lazima tuache katika ule uwepo. Ikituacha njiani, basi sisi hatujafanya chochote. Are we together? Hello? Siwasikii. Hello? Bwana asifiwe. Ili tutoke hapa tuseme kwamba tumekuwa na worship experience, lazima tutoke mahali ambako tupo, ukawaida wetu ambao tumeuzoea, tuingie mpaka ndani ya uwepo wake. Maana worship inahusisha mambo ya kumpa Mungu utukufu. Inaleta mahali mioyo zetu zikuwe na hona, heshima. Lazima tuwe katika nafasi ya utiifu wa neno lake, kutii mamlaka ya kiungu yaliyo juu yetu, kuweza kufatana na kile ambacho Mungu anataka tufanye. Basi katika nyimbo zetu, katika maneno yetu, hiyo ibada na kuabudu itatuacha mahali ambako panaitwa uwepo wa Mungu. Sema uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niwaulize, watu wangapi wao wanajisikia kama kabla wafike church wanafikiria, wanaona kwamba wako mbali sana na Mungu, lakini wakifika church they feel the presence of God. Wakati watu wanaimba na kucheza, basi anaona uwepo wa Mungu unafanya nini? Unashuka. Watu wangapi? Hata mimi niko ndani, usifikirie wewe peke yake. Na siulizi kukukashifu. Huu ndio ukweli. Kama vile umehisi uwepo wa Mungu hapa tukiimba, ndivyo unavyohitaji kuubeba kila mahali penye upo. Unahitaji kubeba uwepo wa Mungu kila mahali, kwa nyumba yako, hata ukiingia ndani ya choo kwenda kujisaidia, unaingia ukiwa na ule uwepo wa Mungu, na hofu ya Mungu inakuwa juu yako. Hello. Hello. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? So, true worship must involve acknowledging God and his greatness in our lives. Kuabudu kwa kweli lazima kuanze kwa kutambua Mungu na ukuu wake katika maisha yetu. Kama hatujafika pale, bado hatujafika mahali pa kuabudu. Ninyi hamjui kwamba sisi wengine tumetoka mbali, by the way. Bwana asifiwe. Sio Bungoma penye nimetoka, lakini tumetoka mbali. Mkituona tumefika hapa, tumetoka mbali. Kuna nyimbo zingine tuliimba kwa ujinga bila kujua, tukifikiria kwamba tunaabudu Mungu. Tunafika mahali tunaanza kuimba nyimbo, roho ya hweza, roho ya hweza, wele wange roho ya hweza, na tukaimba na watu wanakatika. Sasa unashangaa, hii roho wa kuhweza hii anahweza nini? Is that worship? So Tumetoka mbali, hata nyimbo zingine ambazo hazieleweki, nyimbo zingine ambazo hazimpi Mungu utukufu, lakini tunaimba. So nimekuja kuambia kwamba kuabudu kwa kweli lazima kuanze kwa kutambua ukuu wa Mungu. The worthiness of God, expressing the awe of God. Bwana asifiwe sana. So katika mambo hayo tukishafahamu, nataka nikwambie kwamba kuna vitu vichache ambavyo nitakuletea kwako kwa haraka, maana time yangu inanifukuza. Nahitaji kupeana nafasi tuingie pale penye uwepo wake upo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingizwa hapo wakati tunapenda kuingizwa. Tutaingizwa hapo kama tumeamua kuingia. Bwana asifiwe. Waimbaji wanaweza kuja hapa wakasema mambo yote, wakaimba nyimbo zote, lakini wakakuacha kama huja hata unuzia ule uwepo wa Mungu hata kidogo. So ni vizuri kufahamu, na naomba nisome maandiko haya ili tukaweze kusonga. Niwape vitu vitatu ambavyo nasikia ndani ya moyo wangu, nikiwapa itatusaidia katika ibada hii. Zaburi mlango wake ni wa 22, nachukua kifungu cha 3. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba but you are holy, enthroned in the praises of Israel. But you are holy, enthroned on the praises of Israel. I want you to know that God dwells on the praises of his people. Wakati tunainua sauti zetu kumsifu, yeye anakuja na kutua na kukaa juu ya sifa za watu wake. Israeli walipokuwa na msifu Mungu, alishuka akakaa juu ya sifa zao. So Mungu anapenda kusifiwa. Ambia jirani, Mungu wangu anapenda kusifiwa. Na Mungu anakaa juu ya sifa zangu. So he is a holy God and he dwells, he is enthroned in the praises of Israel. Mungu ameweka kiti chake cha enzi juu ya sifa, anakalia sifa za watu wake. So ni jambo la muhimu kumsifu Mungu na ufahamu. Ni jambo la muhimu sana kumwabudu Mungu kwa kujua. Kuna mtu anamtafuta Mungu, anatafuta uwepo wake, ni rahisi msifu yeye. Halo? Sifu tu Mungu, atashuka na kukalia sifa zako. Na nimemuona katika maisha yangu ameyafanya hayo yote kwa utukufu wake. Ni kweli kwamba Mungu anapenda kusifiwa, na ukishamsifu ni rahisi kuanza kumwabudu. Haleluya. Haleluya. Muda wetu ukaniruhusu ningewapeleka katika Zaburi 100 tuangalie vile Daudi anavyozungumza, Akisema kwamba ingieni malangoni mwake na nini? Ha? Halo, ingieni malangoni mwake na shukrani, na nyuani mwake na sifa. So hizo vitu zote tunaposoma hapo ndio tunajua kwamba kumbe the key to the throne room of God, the key to the presence of God is thanksgiving and praise. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili upishe mlango ukaingie, anataka umshukuru. Ukishaingia anataka sifa, na mambo yanakuwa tu mazuri. Hallelujah. So nataka nikupe vitu vitatu, ni zaidi ya tatu, lakini nitakupa yenye nitaweza kwa sababu ya muda, ili pia tupeane program iendelee, tumalize sehemu yenye imebakia. The practical ways of accessing and experiencing God's presence through worship. I'm giving you practical ways through which we can access and experience God's presence through worship. Number one, you must confess your sins. You must confess your sins. If you have to access the presence of God, kama utaweza kufikia uwepo wa Mungu na ukae ndani ya uwepo wake, lazima utubu dhambi zako. Kiri dhambi zako. Maana dhambi ndiyo kikwazo kikubwa kinachowafanya watu wasiweze kufurahia uwepo wa Mungu wala kuufikia ule uwepo wa Mungu. Ni kama mtoto. Ni kama mtoto akishafanya makosa hataweza kunikaribia. Msichana huyu ni rafiki yangu sana, Tiffany. Lakini Tiffany wakati amefanya makosa hatakuja penye nipo wala hatataka kuniangalia because anajua mimi ni nani na nabeba nini katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo kama vile alivyo na uoga wakati amefanya makosa, ndivyo tulivyo na uoga mbele za Mungu wakati umejikuta katika dhambi. Na wapendwa, nisikize, kujificha baada ya kutenda dhambi haitoshi, sio suluhisho. Iwapo umekosa, umetambua kwamba umetenda dhambi mbele za Mungu, unachohitaji kufanya ni kukiri dhambi zako. Nisikie mtu akisema amen. Am I talking to people? Hello? Are we together? Haitakusaidia kwa kufanya makosa ambayo tunaita dhambi kwa neno la Mungu kulingana na Biblia. Maana makosa yote ni dhambi mbele za Mungu. Lakini hapa anaweza kusema aliteleza tu hakuanguka. Hiyo ni lugha ya wanadamu. Lakini neno la Mungu linaangalia dhambi kuwa dhambi. So iwapo umejikuta katika mahali ambako umejipata kwa dhambi, usijifiche. Usifunike dhambi na uongo mwingine. Open up your heart and tell God, forgive me. I confess that I sinned. Father, forgive me. Let me quickly take you to the scripture. Zaburi 32. Zaburi 32. Tumwone huyu ndugu ambaye alipata kibali cha kuabudu. Alikuwa mwabudu halisi, Daudi, na wanasaburi walioyaandika. Zaburi 32, nasoma mstari wa 3 na wa 5. Daudi anasema hivi: When I kept silent, my bones grew old. Through my groaning all the day long. For day and night your hand was heavy upon me. My vitality was turned into the drought of summer. I acknowledged my sin to you, and my iniquity I have not hidden. I said, I will confess my transgression to the Lord, and you forgave the iniquity of my sins. Amen. Amen. Daudi anasema alipokuwa amefanya dhambi, alijaribu kunyamaza, na kule kunyamaza kulimpa mateso mengi. Mifupa zake zikakauka. Shida ikatokea ndani ya maisha yake. Kuna watu wengine katikati yetu ni wagonjwa, sio kwa sababu wameambukizwa ugonjwa na mtu. Hata magonjwa yenye unasumbuliwa nayo sio kwa sababu ni ya kurithi ya kijamii. Magonjwa yanayokusumbua, pressure, ongea yote yenye unajua, ni kwa sababu kuna hidden sin yenye mtu hajatubu. So wewe unakulwa tu ndani yako pole pole, lakini Mungu anataka uelewe. Daudi anasema nini? Nilipokiri dhambi zangu, nilifungua kinywa changu nikakiri dhambi zangu, wewe ulinisamehe na kuondoa uovu wangu wote. So friends, kama kuna kitu kinakusumbua, haulali, Haukai vizuri, hata huduma inakuwa ngumu. Chenye unahitaji kufanya, kama utakumbuka dhambi yoyote, chanzo cha shida zako hizo zote, rudi kwa msalaba, mwambie Yesu, nisamehe, nakiri makosa yangu, yatamke one by one. By the way, let me tell you, kuna dhambi ambayo huhitaji kuongea na Mungu. Are you with me? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisaidie mtu asiende kuvunja ndoa. Nisaidie mtu asiende kuvunja ndoa. Kwa sababu siku moja tulihubiri injili tukasema, sema ukweli na uaibishe shetani. Nimewahi hubiri hiyo injili. Kwa siku moja mhubiri mwingine pia akahubiri, na ndani ya kanisa mama moja akasema, mchungaji, hiyo injili ni yangu. Akasema amen. Nisaidie microphone mchungaji, nataka kushuhudia, niseme ukweli, shetani aibike. Akapewa microphone. Akasimama, mchungaji, unaona vile Mungu ametubariki na mume wangu, tumebarikiwa. Lakini leo nasema ukweli, kwa watoto wote 5, nasema ukweli, hata hakuna wake hata mmoja. Naomba Mungu anisamee. Hiyo msamaha inakuacha namna gani? Halo, hiyo msamaha inakuacha namna gani? Uende tu na watoto wako, kwa sababu umesema ukweli na ukweli unaanza kukuweka huru. Please listen to me. There are some issues that we have committed. Yes, sisemi kwamba sio vizuri kuongea, lakini kuna vitu unahitaji kumalizana nazo msalabani na Kristo, wewe na yeye. Deal with those things for your sake and for the sake of the kingdom. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9, Biblia inasema kwamba na tukikiri dhambi zetu kwake, yeye ni mwaminifu kutusamehe na kutuosha na udhalimu wetu wote. Ukikiri dhambi zako kwa Mungu, yeye ni mwaminifu na wa kweli kukusamehe na kukuosha na udhalimu wako wote. That is something that I want you to know, that anytime we acknowledge our sins before God and confess them, anything that was a barrier between us and God will be taken away. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Ninaomba tu uelewe, kabla hujamwabudu, tubu dhambi zako. Ukienda katika hekalu la Musa, kulikuwa na lango. Ukiingia langoni, unaingia kwenye nyua, the outer court. Katika hiyo outer court kulikuwa na beseni ya maji. Unaingia pale kujisafisha. Siku hizi tumewaachia Waislamu, wakiingia katika msikiti lazima wafanye nini? Wajitawadhe, waoshe kichwa, waoshe mikono, uso, waoshe miguu, kwa maana wanajua kwamba ndani ya hekalu, ndani kule ni mahali patakatifu. Sisi Wakristo tumesahau ya kwamba tukikuja katika nyumba ya Mungu, hii nyumba ni takatifu. Tumetukanana hapo na mtu wa boda na unaingia tu, wewe ndio unakuja kushika microphone, haleluya haleluya, na umemwambia chinga kumbafu kama baba yako, mwizi wewe. Hata hofu ya Mungu haiko ndani yako, hautubu hizo dhambi. Unabeba hiyo kisirani, unakuja kusababisha ibada itakuwa ngumu. Wenye wanacheza vyombo wanaenda Bungoma, waimbaji wameingia Eldoret, wale wengine sijui congregation iko Kitale. Sasa Moi's Bridge hatuna chochote hapa, mchanganyiko maalum, kwa sababu uliingia madhabahuni bila heshima. Wewe mchafu, umetukana watu ama umetukana mke wako, na wewe ndio unakuja, wewe ndiye baba kanisa, unakuja kuongoza ratiba ya church. Ewe, kaa chini, deal with your sin. Are you with me? Ingia pale nyuani pale nje, kuna beseni pale, osha, yani tubu dhambi zako. Ambia jirani tubu. Ya pili, hii ni kukusaidia tu, sina time mzuri. Hallelujah. Ya pili, ukisha jisafisha kwa kuomba msamaha na kuoshwa na damu ya Kristo hapo msalabani, makosa yako yote yenye umejua kwamba umeyafanya. Maana let me tell you this, hii kutubu wapendwa haitungoje tukuje kanisani. Mahali popote nikijua kwamba nimekosa, Navunjika mbele za Mungu, maana sijui wakati wa kukutana yeye ni saa ngapi, na sitaki kutoka katika uwepo wake. That's why nilikwambia hata ukiingia msalani kwa choo, jua kwamba hofu ya Mungu, uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe. Are we together? Ukikula jua kwamba Mungu ako pamoja. Pana kula kula tu inapitia huku inaenda huku. Wewe ni mbeba uwepo wa Mungu. Kuwa na heshima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Number 2, verbalize the word of God. Liseme neno la Mungu kwa sauti ndani ya maisha yako, iwapo unataka kuingia katika uwepo wake. Cha kwanza tumesema kwamba Mungu anataka watu walio wasafi, na kwa hivyo tunajisafisha kwa kutubu dhambi zetu. Number 2, tunaliverize, tunalisema kwa sauti neno lake katika maisha yetu. Tunatangaza neno la Mungu. Biblia inasema katika Waibrania 4 mstari wa 12, neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai na linatenda, nalo lina makali kuliko upanga ukatao kuwili. So the moment you begin speaking the word, speak the word in your situation. Even before you begin now, unajua bado tuko kwa hatua, hatujafika katika kuabudu. Are we together? Are we together? Tunamsongea. Kwanza tumejitakaza, pili tunaanza kulinena neno la Mungu. Hallelujah. Oh, hallelujah. Nalifurahi nalipoambiwa twende kwa nyumba ya Bwana. Leo hii nina raha ndani ya moyo wako. Nafurahi ndani ya moyo wangu kwa kuja katika nyumba ya Bwana. Nataka umwambie jirani yako kwamba nalifurahi niliposikia twende kwa nyumba ya Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Oh, na Daudi pia akasema ya kwamba nafsi yangu ya kutamani kama vile ayala anavyotamani vijito vya maji. Yani begin, anza kulitamka neno la Mungu. Usikuje tu bila kuwa na mwelekeo unaohitajika, kwa sababu tunaingia mbele zake katika uwepo wake na neno lake. Tumeshajitakaza, sasa tunaleta neno. Na wakati mwingine unaposikia worship team members wakikusaidia, utasikia mmoja anakuja anasema basi tufungue Zaburi 100 tukasome wote pamoja, na anasoma na tunarudia. Ama anakupeleka pale anasema kwamba let everything that has breath. Inakuanga Zaburi 100. Come on. Zaburi 150. Kila kitu ambacho kiko na uhai na kimsifu nani? Bwana. So tunasoma hiyo yote. Baadaye anakuambia leo hii tumekuja kumsifu Bwana. Why? Is verbalizing the word of God. Please walk with the word. Be the walking Bible. Speak the word in your situation. Even before uanze kumwabudu, wacha neno litangulie. Neno lake lianze kuzungumzia hali yako, hali ya moyo wako ianze kuitikia neno la Mungu, kwa sababu hautaongea kile ambacho hakiko ndani ya moyo wako. Halo? Halo? Chenye unasikia nikikuongelesha ni kwa sababu kiko ndani ya moyo wangu. Anything yenye iko kwa moyo wangu hata nikijaribu kusema haitaingia. So nataka uelewe ya kwamba in this situation you need to speak the word, verbalize the word, declare the word in your life, declare in your situation, so that ukisonga na kuingia pale katika kuabudu, unajikuta ibada yako inakuwa gari, inakuwa means ya kukupandisha kutoka katika hali ya kawaida na kukuingiza katika supernatural realms ambako unakutana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So verbalize, yatamke neno la Mungu muda baada ya muda, na uruhusu neno hilo likaweze kupenetrate your soul and your spirit. Hilo neno likaingia likapenyeze ndani ya nafsi yako na ndani ya roho yako, maana lina uwezo wa kugawanyisha mifupa na mafuta. Hilo neno la Mungu hili ni upanga ambao unaweza kugawanyisha mafuta na mifupa. Neno la Mungu. Nimesikia neno hili likinitendea mema, likinipa uhuru, likinipa amani ndani ya maisha yangu. Hata wakati ambao ni terrible moments of my life, I have just confessed the word, spoken the word, na neno limeniweka huru.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Je, umewahi jua kwamba anasema ya kwamba Daudi anasema na wewe umelitukuza jina lako. I mean, umelitukuza neno lako zaidi ya jina lako. You have exalted your word above all your name. Neno hili limeinuliwa zaidi ya jina. There are times unaweza kusema in the name of Jesus, in the name of Jesus, out. Shetani kamekuangalia tu. Lakini wakati unatamka neno it is written, apenda asipende, anajua ya kwamba unafahamu sheria ya neno la Mungu, lazima pepo atoke. So learn to declare the word. Last one. There are 7, but I'm giving you 3. How do I access the presence of God? Engage yourself in a love song. Bwana asifiwe sana. Engage yourself, your spirit in a love song to God. Jiingize wewe mwenyewe kwa kuimba wimbo wa mapenzi kwa Mungu. Watu wanapenda kupendwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wenye watakwambia tangu mwaka huu uanze sijawahi sikia hata ukiniambia kwamba unanipenda. Ha? Am I talking to people? Hello? Ama ni kwangu tu peke yake? Wa mama, wacha niongee na wazee. Umewahi sikia mke wako akakwambia tangu mwaka uanze ama mwezi huu ama wiki hili ama tangu asubuhi hata sijasikia neno lolote ukiniambia unanipenda? Tangu asubuhi, saa hizi tunaenda kulala, neno tu I love you is not there. Wanaume wako ama nirudi kwa wamama? Au tuko? Umewahi sikia kitu kama hicho? And unajua kwamba malalamiko haya yako ni kweli, yana haki, yana haki ndugu yangu, nisikize vizuri. Kama vile mtu anaweza kudai kuambiwa, aambiwe tu nakupenda, hiyo tu nakupenda hiyo. Na je, Mungu anakudai namna gani kumwambia I love you? So engage your spirit in singing a love song to God. Understand that your desire is to be in his presence. Na kuingia katika uwepo wake ni safari. Kwanza umejitakaza, umejifanya safi. Number 2, umelinena neno lake. Linaingia pole pole, linapenyeza katika maisha yako, na neno lake ni mafuta katika mifupa zako. Alafu sasa hivi unajiingiza katika kuimba wimbo wa upendo, wimbo wa mapenzi. I love you Lord. Hata kama hujui sauti yako inakuanga kama yangu, hata tukienda kwa keyboard saa hizi watapoteza, hawezi kupata my voice. Ha? Lakini ikifika mahali pa kupeana wimbo wa mapenzi ya Mungu, hiyo ninajua. Hata atafutiki ki, yeye anataka asikie tu nakupenda. Nakupenda, nakupenda, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Sikia wapendwa, haijalishi kama mwenye keyboard atakutafuta, hiyo wewe usikuwe na wasiwasi. Hata ukipoteza beat usikuwe na wasiwasi. Hapa mahali pa upendo sasa inamaanisha mtu ameingia, ameenda zaidi ya viwango vya kawaida. Bwana asifiwe sana. Sisemi kwamba kukosa key ni kitu mzuri, ni mbaya sana, kwa sababu hawa jamaa, music is very important. Let me tell you, music is very important in accessing the presence of God. Music is very important. All these tools are very important. Lakini sikia, kuna wengine wetu tulibarikiwa na sauti. They don't respect the keys of the keyboard. Hallelujah. They don't respect. But when we begin singing, unakumbuka huyu dada anapoanza tu kuimba haya maneno, nakupenda, nakupenda, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Can you just find yourself just telling God, Lord, I love you. You are the source of my life.
Hebu nikwambie, hata kama ulikuwa umeanguka na umetubu, alikuwa amesema sitakuangalia. Ukianza tu kumwambia nakupenda, nakupenda, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Sema tena, nakupenda, nakupenda, wewe ni chanzo cha. Kuna watu wanaelewa hiyo wimbo? Hebu tuende pole pole kidogo. Aha, ya, ndugu mnaweza kufuata hawa. Yangu achana nayo. Ikisako hiyo haraka haraka ndugu. Yeah. Worshipers, can you come in? Worshipers, can you come in quickly? Hallelujah. Oh. Nisikize kidogo. Nataka uingie mahali hapa sasa with a different attitude. Bwana asifiwe sana. Kwanza nimekwambia deal with your sin. Now let me assume kwamba umeshatubu dhambi zako. Tuko pamoja? Anything that can cause you not to access his presence, umedeal nayo. Biblia inasema nani atakayeukwea mlima wa Mungu? Tuko pamoja? Ni nani umedeal nayo? Number 2, umelinena neno, unalitamka neno katika viungo vyako vya mwili wako, maisha yako, Mungu anaitikia neno lake. Number 3, una engage into a spiritual love song with God. Kwa hivyo nataka ufocus kitu kimoja hapa hivi. Unapomwambia nakupenda, ni kama vile ungeliambia mume wako ama mke wako nakupenda, anaitikia namna gani? Ukianza kumwambia nakupenda, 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 wewe ni chanzo. Alafu ninapomwambia na anageuka anaangalia huko, mimi namwambia hii atakuwa ameharibu. Hawezi. Sasa tunapomwambia Mungu, hata kama dhambi zangu zilikuwa zimefanya, amenipa mgongo. Ninapoanza kusema nakupenda Yawe, nakupenda, anageuka na kuniangalia, ananikumbatia, ananikuza roho yangu, na anaanza kusema mwanangu njoo, hata nami nafanya nini? Nakupenda. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Inuka kwa miguu zako, nataka tumwambie tu nakupenda. Oh, makalabayanta sheke.